Tunapanda mti wa matunda, na hiyo yenyewe ni kampeni maalum kwa ajili ya kupanda miti ya matunda. Sasa miti ya matunda, kwa sababu kamishna upo, utusaidia angalau kuzalisha, iwe mipapai, iwe miparachichi, iwe ile yote inayozalisha matunda. Na hiyo kampeni kwa sababu tumeshazindulia sana Mbinga, safari hatutazindulia Mbinga, safari hii tutazindulia Songea, hasa Songea DC. Twende tuzindulie pale Songea DC, lakini itakuwa ya mkoa mzima. Na nyinyi waheshimiwa ma DC kule mtakapokuwa siku hiyo tarehe 19, na nyinyi tokeni sasa, hatutapanda tena mitiki ya Mama Mbokigwa. Siku hiyo tutapanda. Ni kwa nini tumefikiria kuzindua ile ya kupanda miti ya matunda? Ni kwamba hebu tuwazoeshe sasa watu wetu, tuwabadilishe mawazo. Tatizo kubwa lililopo ni kwamba watu wetu wanafanya kazi sana, na mtu anayefanya kazi sana kuna wakati anasahau malezi. Anaposahau malezi ndio hiyo, yeye akishaona ugali upo wa
Zangu ziko Mtwara. Nimefurahi kuwepo hapa Ruvuma pamoja na mheshimiwa kwa ajili ya uzinduzi wa upandaji miti. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa sababu zoezi hili ndio kipindi mwafaka kwa kipindi hiki cha mvua. Inatakiwa wananchi wote wapande miti kama hivi ambavyo wametuzindulia leo. Sasa kinachotakiwa ni sisi tulioko hapa. Bahati mbaya sana hakuna wananchi wengi, lakini mheshimiwa, nilikuwa naomba tu viongozi walioko hapa tuhamasishe wananchi walioko huko ili waanze kupanda miti sasa, wajue ni kipindi cha upandaji miti na miti inapatikana TFS, ofisi za TFS kila wilaya katika.
Ndugu zangu, sisi wote tulikuwepo pale Kitai wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatoa hotuba yake. Katika hotuba ile ya mkuu wa mkoa amezungumzia swala zima la kupanda miti ya matunda, kwamba tumekuwa tunapanda miti sana hii ya mbao ya nini ambayo sio ya nani, tumepanda vivuli tu lakini sio ya matunda, lakini amesisitiza sana tupande miti ya matunda, na amesema tarehe 19 atazindua kampeni ya upandaji miti wa matunda katika mkoa wa Ruvuma ambayo ataifanyia pale Songea vijijini. Lakini leo kazindua Mbinga kupanda miti yote, ina maana miti ya matunda na miti mingineyo ambayo tumeipanda hapa leo, na ameizindua hapa Kitai na hapa Ruvuma Kolo.
Ni mwenyekiti wa UVCCM kata ya Mkako hapa jirani. Nimejisikia furaha kuja mahali hapa niliposikia tu kwamba mkuu wa mkoa anakuja kwenye zoezi la uzinduzi wa upandaji miti. Kwanza kwa sisi ni furaha pia. Tumejisikia furaha kwa jambo ambalo linaenda kufanyika kama vile ambavyo unavyoona. Sisi tunatamani hata kwenye kata yetu ingejitokeza swala kama hilo na sio Kitai tu. Wito wangu kwamba kwa zoezi hili tutakapokuwa tunasikia taarifa kama hizo zinakuja kwenye shughuli kama hizo za upandaji wa miti, wito wangu kwa hao wenzetu ambao hawaja
Naitwa Mwalimu Matias Roxtilia, ni afisa elimu taaluma mkoa wa Ruvuma. Ninakushukuru sana. Zoezi ni kwa leo tunalofanya leo hapa Kitai katika wilaya ya Mbinga ni zoezi moja muhimu sana, kwa sababu kati ya vitu ambavyo vinaweza kuleta shida kwenye maisha ya binadamu pale ponaonekana mvua inapungua. Mvua ikipungua maana yake hatuna maji chini. Kwa hivyo lengo mojawapo la kupanda miti ni kuhakikisha kwamba miti hii inatunza uoto ambao baadaye uoto huu utapelekea maeneo haya kuwa na mvua nyingi baada ya kuwa na unyevu chini, na kama ukipata mvua maana yake umepata maji. Ukipata maji maana yake maisha ya watu yameboreka.
Asante. Kwa majina naitwa Martina Ernest Ngai, ni afisa biashara wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Zoezi la leo la upandaji miti ni zoezi zuri ambalo litakwenda kunufaisha mwananchi mmoja mmoja na wilaya kiujumla, kwa sababu kwanza inakwenda kuhifadhi mazingira, lakini licha ya kuhifadhi mazingira tunaamini kabisa kwa miti hii ambayo imepandwa leo, baada ya muda itakwenda kuwa ni miti kibiashara, ambapo watu watakwenda kuongeza kipato chao kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia na jamii nzima kiujumla.
Selous TV, tupo pamoja.